Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Hamalathu ummuhu wahnan ala wahn wa fisaluhu fi amaini an ishkuru li wa liwalidayka ilayya almasir. Angalia aya inayofuata, ni miongoni mwa aya chache katika Qur'ani. Aya ziko aya tatu, usipotekeleza, ziko aya tatu zina maneno mangapi? Yaani katika haya maneno mawili usipotekeleza moja, moja haitakubaliwa. Ya kwanza, atiu Allah wa atiu rasul, mtiini Mwenyezi Mungu na mtiini mtume. Wewe ukisema hapana, mimi nitamtii Mungu, kama baadhi ya watu ambao si Waislamu hawataki kusikia habari za Nabii Muhammad. Ukiwaambia habari za Nabii Muhammad wanakuambia huyo sio mtume. Wenyewe ukiwauliza Mungu yupo, wanakuambia Mungu yupo, lakini kuhusiana na Mtume Muhammad hayupo. Hawa wana matatizo. Atiu Allah wa atiu Rasul, mtiini Mwenyezi Mungu na mtume wake. Lakini wewe ukisema unamtii Mungu tu, hautaki kumtii mtume, hiyo toa yako ni habaa manthura, ni vumbi tupu, itachukuliwa, itatupwa, haina msaada. Aya ya pili, aqimi swala wa atu zaka, simamisha sala kisha toa nini? Wewe kama una uwezo, umefikia vigezo vya kutoa zaka, ukawa unasali tu, zaka ikifika hutaki kutoa, sala yako siku ya kiyama utapigwa nayo usoni, kwa sababu ili sala yako ikubaliwe, kwa kuwa vigezo vyako ni vya kutoa zaka, lazima utoe na nini? Na zaka. Kuna watu wengi hapa wanasali sana, lakini wazito sana kwenye sadaka. Unapomletea mtu suala la sadaka, anaona kama unamchoma mkuki kwenye moyo. Ukiona nafsi yako wewe unapenda sana mambo mepesi mepesi katika dini, wewe una hatari ya kwenda motoni. Walioenda peponi ni wale waliovumilia, wanatoa sadaka mpaka inaumiza. Sadaka inafanya nini? Mwangalie Abdurrahman bin Auf, ambaye Abdurrahman bin Auf mama yake ndiyo aliyemlea Mtume Muhammad wakati Mtume ana umri wa miaka 4, akiwa amechukuliwa na mama yake Amina, wanakwenda Madina kuwasalimia wajomba wa Mtume. Alipelekwa na mama mmoja aliyekuwa anaitwa Umu Aimana, kharajat muhajirat min Makkah mukarrama ila almadinati munawwara. Huyu mama Umu Aimana ana historia yake peke yake. Kama tunaizungumza historia ya Umu Aimana, wallahi na wapieni, hakuna ambaye hata acha kulia. Ni mwanamke lakini amefanya kazi kubwa kwenye dini hii. Acha wewe ukitoa 5,000 unaenda njia nzima mikono kichwani, Mungu wangu jamani, 5,000 kako huyu mkongomani jamani, ameme wewe. Huyu Umu Aimana ni mwanamke, angalia leo anatajwa kharajat muhajiratu min Makkah mukarrama ila almadinati munawwara, na ndio mwanamke ambaye alionja ladha ya Mwenyezi Mungu akiwa bado yuko duniani, mpaka Mtume akasema man sarrahu an yatazawwaju imra'atu min ahli aljanna falyatazawwaju Umu Aimana. Ilikuwa vipi? Leo nataka niwachukue parefu ili muone kwamba tunajenga sisi. Tunafanya nini? Maana inaweza kafikia hatua mkichangishwa katika Mungu wangu, mchango mimi nitaacha hichi kituo kila siku hela. Kwanza tukuonyeshe thamani ya kutuangalia tulipofikia. Maana sadaka mnazotoa zinafanya kazi, au nakosea? Uongo kweli? Kweli. Jumapili ile tulikuwa tumefika kule? Sikuwa tumeishia kule. Sadaka mnazotoa sasa unatakiwa utoke pale uje hapa. Mundani humu watu watafanya, zitasomwa Maulidi Nabii sallallahu alaihi wasallam. Na kuna watu wanampuuza Mtume, ukimwambia Maulidi Nabii anasema mambo ya maulidi hayo. Wewe unasema mambo ya maulidi kwa Mtume Muhammad, watu wanamtaja Muhammad, Mtume Muhammad, wewe unasema mambo ya maulidi. Huwa alhabibu alladhi turja shafa'atuhu likulli hawli min alhal muhtalim faqa an-nabiyina fi khalqi wa fi khulqi wa lam yudanuhu fi ilmi wala karmi. Mtume Muhammad tena anasema baba yake mdogo, washaqqa lahu min ismihi liyujillahu fadhul arshi mahmudan wa hadha Muhammad. Kwa sababu unaposema Muhammad ni msifiwa. Wenyewe wanasema ukisema Muhammad ala wazni al-maf'ul, katika uzani wa chenye kutendwa. Ukisema Muhammad ala wazni al-maf'ul, katika uzani wa chenye kutendwa, maana yake yuhmadu akthar mimma yuhmadu ghayruhu min al-bashar. Mtume Muhammad ndiyo kiumbe anayeongoza kwa kumtaja na kumsifu Mwenyezi Mungu kuliko kiumbe yoyote. Kama duniani kuna viumbe wanampenda Mwenyezi Mungu na kumtaja Mwenyezi Mungu, basi hakuna kama Mtume Muhammad.
Ndio maana yule mama aliyemlea wanasema murdhi'atu, yule mama aliyemlea, yani yule mama aliyemlea Mtume ambaye ndio alimnyonyesha anaitwa nani? Hamjui, lakini Khadija Kopa mnamjua. Anaitwa nani? Halimat Saadia, yani alhilmu wa saada, ndio maana yake. Ukisema Halima sio maalima wetu unafungua vizibo vya bia, unamkuta mko ba Halima ya moto ya baridi ya moto. Halima anafungua vizibo. Halima ambaye alikuwa mpaka walimuimbia kasida wakasema, tumwakaza mwana yatima aliyefiliwa baba na mama, aliyemlea mama Halima, Mungu amjaze majazo. Watu wanaimba kasida kwa sababu ya wema. Wewe umewahi kuimbiwa kasida hata na jirani yako? Basi hata waseme ana roho nzuri huyu jirani yangu. Wewe umewahi kufanyiwa hivyo? Una roho mbaya, nani atakuimbia? Mwenzako akipata unanuna. Ukiona mwenzako amejenga nyumba unatamani mvua ije na upepo ibomoke, mlingane. Huwezi kuimbiwa. Kwanza no al-aql wa nafsi idha safat wa idha zakat tabi'at alima Allah wa manahajia. Nafsi yako inapokuwa nyeupe, basi moyo unaelekea kule anakotaka Allah kabla hata ya mawaidha. Nafsi yako ikiwa basi kule anakotaka Allah mwenyewe utajikuta unajipeleka, hautangoja utishwe. Kaburini kuna nyoka saba, kesho nitaenda msikitini. Wewe utaenda tu kule anakotaka Allah kabla hata ya vitisho, kwa sababu moyo wako umekuwa mweupe, hauna rangi, hauna kisokolo kwinyo. Sasa eneo hili watasoma watu maulid nabii hapa. Hapa watakuja watu kufunga ndoa na sherehe za ndoa zitafanyika hapa. Kila aliyetoa, kila tukio litakuwa likuwa linafanywa, Mwenyezi Mungu atakuwa anafanya kazi ya kumpandisha daraja. Sio jambo dogo mnalolifanya, ni jambo kubwa mno. La ilaha illa Allah. Allah ya salamu salimuna Allah. Itikieni vizuri. Allah ya salamu salimuna Allah. Allah ya salamu salimuna Allah. Salam ni jina la Allah, miongoni mwa majina ya Allah, jina la sita la Mwenyezi Mungu anaitwa As-Salam. Sasa la ilaha illa Allah. Huyu Ummu Aimana wakati wanakwenda Madina sasa, Mama Amina akiwa na kipando chake, Ummu Aimana na kipando chake, wanafanya kazi ya kupokezana Mtume. Sira inasema Mtume alikuwa na miaka 4, wengine wanasema 6. Wakafika salama. Sasa wakati wanarudi, Mama Amina akafia njiani. Hapa ndo kaanza uyatima wa Mtume Muhammad. Aliyemrudisha Mtume Maka alikuwa ni huyu mwanamke anaitwa Ummu Aimana. Ndio aliyemrudisha Mtume wapi? Maka. Ni mwanamke huyu. Ummu Aimana baadaye alikuja kuolewa na Zaid ibn Haritha baada ya Zaid kuachana na Zainab binti Jahsh. Zainab binti Jahsh alikuwa ni mtu anayetoka katika familia yenye uwezo. Zainab alikuwa na mdogo wake anaitwa Himna bintu Jahsh. Alikuwa Zainab na Himna, usichanganye. Himna ndiyo yule aliyehusika mwaka wa 4 kwenda wa 5 katika vita Bani Mustalaqa kupeleka maneno ya uongo kwamba Bibi Aisha ni mzinifu. Katika tukio lile ambalo walidai kwamba Aisha amezini na sahaba alikuwa anaitwa Safwan ibn al-Mu'attal, Mtume alikuwa anapenda kumuita rajulu salih min as-sahaba, ni mtu mwema katika masahaba. Sasa Zainab alipoolewa na Zaidi hakuwa anampenda Zaidi kwa sababu aliamini Zaidi ni mtumwa, lakini alioa baada ya Mtume kuingiza mkono. Kwa hiyo Zainab akaolewa na Zaidi, ndoa yao ikawa ni ya misukosuko. Mpaka Zaidi anamfuata Mtume, ya Rasulullah, huyu mwanamke mimi simuwezi. Akamwambia vumilia. Ya Rasulullah, vumilia. Mwisho wake wakaachana. Walipoachana ikashuka amri kwa Mwenyezi Mungu, Mtume amuoe Zainab binti Jahsh. Wakati huo Zaidi, watu wanaamini Zaidi ibn Haritha ni mtoto wa Mtume, kwa sababu Zaidi ni mtoto aliyekuwa analelewa na Bibi Khadija.
Mtume alipomuoa Bibi Khadija alimkuta Zaidi akiwa mdogo kule ndani. Kwa Mtume akamlea kwa mapenzi na wivu mkubwa mpaka watu wakaamini. Ndio maana Mungu asema ma kana Muhammadun aba ahadi min rijalikum walakin rasulullah. Muhammad hakika si baba yoyote miongoni mwa waume zenu. Aya hii wanasema imeshuka kwa sababu ya kutaka watu wasiamini kwamba huyu Zaidi ni mtoto wa nani? Wa Mtume. Na ndio ikaja sababu Mtume amuoe mwanamke ambaye ameachwa na Zaidi. Kwa sababu kama ingekuwa Mtume hakuvunja hili, leo watoto wa kulelewa wangeenda kurithi, wangeingia kwenye mirathi za watu. Kwa akalazimika amuoe. Hata wakati aya inashuka, kumbuka Zaidi ameshamuacha, amri inashuka mtu, wakati huo Zainab anamuona Mtume kama baba mkwe, lakini Mungu anasema nenda kamuoe. Mtume anamtuma yule yule Zaidi aliyekuwa mume wake. Ile imeisha. Mwanaume gani wale anaweza? Mfano wewe unakuja kushtakiwa na mke wangu bwana, nakwambia vumilia, mwisho naambia acha nini, alafu mwisho siku nakuita wewe na wewe nenda kanichungulie yule mke wako yule, peleka posa. Utasikia ndo maana. Lakini angalia maswahaba walipokuwa wameshiba imani. Mtume anamwambia nenda, ondoka, nenda. Akaenda akaita, amesimama kwa nje. Zainab akajua amekuja kurejewa, na yeye alikuwa hataki. Akamwambia Zaidi, eda imeisha, hakuna kurejeana hapa. Akamwambia hapana, kumbe vurugu zetu zilikuwa zinatokana kwamba kuna nuru inakuja kukuwakia, unaenda kwa mtu mtukufu kuliko mimi. Takbiri! Imeshuka amri, unatakiwa uolewe na Mtume Muhammad. Hakuamini. Kwa Zaidi akabaki hana mke. Zaidi akabaki hana mke. Siku moja Mtume amekaa na maswahaba, ndo anapita huyu mwanamke niliyemsema anaitwa nani? Umu Aimana. Wakati huo ni mzee, kumbuka Umu Aimana amemlea Mtume. Elewa na nani? Si mnaelewa? Yaani Zaidi kwa Umu Aimana ni kama bibi. Sasa siku moja anapita Umu Aimana anapita, Mtume amekaa na maswahaba, ndio Mtume akasema man sarrahu an yatazawwaju imra'atu min ahli janna falyatazawwaju Umu Aimana. Mtu yoyote anayetaka kumuoa mwanamke wa peponi anayetembea ardhini, basi amuoe huyu hapa Umu Aimana. Zaidi akasema mimi ya Rasulullah, japo ni umri umeenda, akamuoa na wakazaa mtoto mmoja aliyekuwa anaitwa Usama bin Zaid. Kwa nini Umu Aimana ni mwanamke lakini alisifiwa kwa mambo makubwa? Wakati Mtume anahama Maka kwenda Madina, Umu Aimana alichelewa. Yeye hakwenda katika wiki ambayo Mtume amehama kwa sababu alikuwa na mali mali na mipango mingine pale. Akasema nitaenda wiki ijayo. Wakati anajiandaa kwenda, anataka kukusanya mali, makafiri wakamvamia. Wakamwambia Muhammad, wewe umekuja hapa ni maskini, huna chochote. Umekuja hapa, anamwambia Umu Ayman, umekuja hapa huna lolote, huna chochote. Leo umejiona umeshakuwa mkubwa, unataka kuhama. Sasa chagua, ima tukuue au mali uache na uondoke huna kitu. Angalia watu waliokuwa wanampenda Mtume Muhammad. Ima mali zako zote utuachie, alafu uhame, au tukuue au ubaki hapa hapa, hakuna kumfuata huyo Muhammad. Akawaambia mimi niko tayari kufilisika kwa sababu ya Mtume. Ni mwanamke huyo, si mnanielewa nyie? Ni nani? Ni mwanamke huyo kama nyinyi. Maana wanawake mnakaula kusema sisi hatutoagi sadaka nyingi kwa sababu hatuna hela. Huyu ninayemzungumza ni mwanamke mwenzenu aliyesimamia dini kwa mahaba na mapenzi ya kumpenda Mtume Muhammad. Akamwambia mimi niko tayari kufilisika kwa sababu ya Mtume, kila kitu chukueni, lakini usiku wa kesho lazima niende nikaione sura yenye nuru ya Mtume Muhammad. Wakamnyang'anya vitu vyote. Alhamisi asubuhi akaanza safari kutoka Maka kwenda Madina. Ni mwendo wa kilomita 300, mbali sana, na mchanga wa kuna na kule ni jangwa, mchanga. Alhamisi amefunga Umu Ayman. Amefanya nini? Kuna watu hizi sunna zinawapita, hamtaki kufanya hivyo. Sunna ya Jumatatu, Jumatatu tunafunga kwa sababu ya kukumbuka kuzaliwa nani? Alhamisi tunafunga kwa sababu ni siku Mwenyezi Mungu anapitia daftari za waja wake. Sasa sunna ya Jumatatu ina kumbukumbu nyingi sana. Mtume amezaliwa siku gani? Amezaliwa siku gani? Na Jumatatu hiyo hiyo ndio amepewa utume, kama ulikuwa hujui. Kama hiyo siku ya kuzaliwa ndio alipewa nini? Na amehama Maka siku gani? Jumatatu. Na ameingia Madina siku gani? Jumatatu. Na amekufa siku gani? Jumatatu.
Unapofunga siku ya Jumatatu unakuwa umeua ndege watano kwa jiwe. Umekumbuka kuzaliwa kwake, umekumbuka kupewa kwake utume, umekumbuka kuhama kwake Madina, umekumbuka kupokelewa kwake Madina, na umekumbuka kufa kwake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini mtu Jumatatu afunge. Mwangalie Imran ibn Hussein, alikwenda kwa Mtume akamwambia, ya Rasulullah, ninaomba niwe nasikia, naomba unifanyie dua nisikie sauti za malaika, nijue wana sauti za namna gani. Angalia watu wanatafuta utukufu, nataka kusikia malaika wana sauti za namna gani. Akamwambia, funga siku ya Jumatatu, jizoeshe kufunga siku ya, na baada ya kufutari Jumatatu ile, simama ule usiku, simama sali rakaa mbili kumwambia Mwenyezi Mungu, naomba unirahisishie nipendwe na malaika niweze kusikia sauti zao. Siku moja amekaa ndani Imran ibn Hussein, kana yasma'u tasbihu almalaika, akaanza kusikia tasbihi za malaika hali ya kuwa hajui kama ni tasbihi za malaika. Akiingia ndani anasikia salamu alayka ya Imran, ndani yuko peke yake, lakini anasikia sauti inafanya nini? Inamuita. Kuna watu wengine mtavunja miguu, umeingia ndani unasikia salamu alaykum, salamu alaykum bi Zainab, utavunja miguu. Imran anaingia anasema salamu alayka ya Imran, amani ya Mungu iwe juu yako Imran. Imran akigeuka hivi haoni, akigeuka hivi haoni, anajiuliza ni kitu gani hichi? Akamfuata Mtume Muhammad. Na wala hii sio mara ya kwanza kwa Mtume, hata juzi nimesema maswahaba walikuwa wakienda wanapopata matukio. Mwingine ni Abu Dujana. Abu Dujana anasema shakautu ila nabii sallallahu alaihi wasallam, siku moja nilikwenda kumshtakia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nikamwambia ya Rasulullah, ewe Mtume Mwenyezi Mungu, inni nimtu fi firashi, usiku wa jana nilikuwa nimelala katika kitanda changu, fasami'tu swarira kaswariri raha, wakati nimelala nikawa nasikia sauti kama mtu yuko anatwanga, wadawiyan kadawi nahli, na nilipoendelea kusikia ule mtwango ulipoisha, nikaanza kusikia sauti za nyuki kama mfano mvumo wa nyuki, mfano wanapokuwa katika nyumba yao, na nasikia kama nyuki wanavuma. Walam anqalama albarqi, niliponyanyua kichwa changu nitazame, nikakutana na mwanga wa radi ukiwa unawaka aliyekuwa unamemetuka. Anasema farafa'atu ra'si, nikazidi kunyanyua kichwa changu. Anasema niliponyanyua kichwa kwa changu, tamaki, nikaona kivuli cheusi yalu fi sahni dari, kimekaa juu ya dari yangu. Walikuwa maswahaba wakutana na matukio kama haya, wanamkimbilia Mtume Muhammad. Imran na yeye akakimbia kwa Mtume, akaenda akamwambia, ya Rasulullah, mimi ndani kwangu nikitoa salamu nasikia naitikiwa. Mtume akamwambia Imran, wewe uliniomba unataka kusikia, tumwambie Allah akujalie usikie sauti za malaika wanaokusalimia kwa ile funga yako ya Jumatatu kwa ajili ya kukumbuka kuzaliwa kwangu. Wanaokusalimia sio binadamu, sio majini. Mwenyezi Mungu ameondoa pazia iliyoko baina ya vinywa vya malaika na masikio yako. Hakutakuwa na pazia. Chochote malaika watasema wewe utasikia. Swala la Nabii. Siku moja wanasali msikitini, Mtume anasema sami Allahu liman hamida. Unajua maana yake? Sami Allahu liman hamida, maana yake Mwenyezi Mungu anamsikia mwenye kumsifu, ndio maana yake. Imamu akisema sami Allahu liman hamida, Mwenyezi Mungu anamsikia. Tunaitikaje? Rabbana walakal hamdu au lakal hamdu, Mola wetu wewe ndio mwenye kuwa na sifa. Imamu anawaambia watu, anawatayarisha kwamba Mungu jamani anamsikia mwenye kumsifu. Kwa hiyo mnatakiwa mumsifu nani? Imamu akisema sami Allahu liman hamida, jamani Mungu anamsikia mwenye kumsifu, unakuta watu wanamsifu nani? Rabbana walaka au lakal hamd, Mola wetu wewe ndio mwenye kuwa na sifa. Wakati yanazungumzwa yale, Imrana baada ya watu kusema Rabbana lakal hamd, akasikia tena kuna viumbe wanasema hamdan kathira tayyiba kama tuhibbu rabbuna wa tarda, Mola wetu wewe ndio mwenye kuwa na sifa kiasi unaridhia. Baada ya sala akamweleza Rasulullah, wakati wamesema sami Allahu liman hamida, sisi tukaitika rabbana lakal hamdu. Nimesikia viumbe wengine wanasema hamdan kathira tayyiba kama tuhibbu rabbuna wa tarda, Mola wetu wewe ndio mwenye kuwa na sifa kiasi unaridhia. Ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, hii ni nini? Akamwambia Imran, usihangaiki, ni sauti za malaika. Kwa hiyo huyu mwanamke alikuwa amefunga, Umu Ayman alikuwa amefunga siku gani? Tunarudi kwenye mada sasa, siku gani? Alhamis.
Anaenda, lakini wamemnyang'anya mpaka maji ya kunywa, wamemnyang'anya chakula chake atakachokula. Akiwa anatembea amefunga, imefika magharibi, hana maji ya kunywa, hana chakula cha kula, na ni jangwani, moto umejaa kifuani, ana hamu ya kiu cha maji, anataka iftari walau kwa kuanza kunywa maji, maji hana na ni jangwani, hakuna mto wala mabwawa. Umu Aiman akakaa chini, akanyanyua mikono, akaomba dua hii. Ni mwanamke huyo. Allahumma inni as'aluka bismika almurtafi'i alladhi tukrimu bihi man shi'ta min awliyaika wa tuhimuhu safiya min ahbabika ya rabbi naqtubi ilayka shaytan min qulubina wa qulubi ashabina haula ya rabbi fa anta alhannanu almannanu alqadimu alhisanu ya dhal jalali wal ikram. Machozi yanamtoka, analia kwa ile huba, anayemwambia ni Mwenyezi Mungu. Unapoomba dua kuwa na imani, usiombe dua kama unamwomba. Umu Aiman analia, anasema Allahumma, e Mola wangu, inni as'aluka, mimi ninakuomba, bismikal murtafi, kwa jina lako ambalo watu huwa walikatii tamaa. Watu wakiomba kupitia jina lako huwa hawakatii tamaa, hata kama itapita miezi miwili, hata kama itapita miaka minne, lakini lazima utajibu. Alladhi tukrimu bihi man shi'ta min awliyaika, jina ambalo wewe unawakirimu katika wale vipenzi wako uliowachagua. Watu wanapokuomba kwa jina lako huwa unachagua wale vipenzi wako, ndio unawajibu kwa kupitia jina lako. Mama anaomba, alipomaliza kuomba anasikia mvumo juu yake, wallahi, ananyanyua kichwa, anaona kuna ndoo imefungwa mnyororo, ndoo imefungwa mnyororo, inashuka ndoo ile, ule mnyororo hauonekani juu unakoenda, lakini umekaa juu ya nini? Ya ndoo, kama vile mtu ameshika, haonekani. Ile ndoo inashuka, ndani yake kuna maji machache sana meupe, Umu Aiman hajapata kuyaona. Anaangalia ndani ya ndoo kuna kikombe maalum, alafu anasikia sauti inamwambia kunywa na utosheke na Mwenyezi Mungu. Anachota maji anakunywa. Umu Aiman anasema nilipokunywa ile maji sikusikia kiu cha maji, sikusikia njaa, na wala katika maisha yangu sikuwahi kusikia kiu cha maji tena, isipokuwa nilikuwa nakunywa maji kutimiza wajibu wa binadamu. Alikuwa ni mwanamke ambaye amefanya mambo makubwa haya. Wewe mwanamke wa leo unafeli wapi? Kwenye hasa katika harakati za dini. Nyie mnajua harakati ni kusali tu, ndio mmekariri dini na mambo mengi. Wanawake mnatakiwa mwende mbele, kwa sababu mwanamke ndiyo mtu ambaye anasema awwal man amana birrasul man Khadija, mtu wa kwanza kumwamini Mtume Muhammad ni nani? Ni nani? Ni mwanaume mwanamke? Wa awwal man mata fil Islam, na mtu wa kwanza kufa jihadi, kuuawa kwa ajili ya Kiislamu ni nani? Sumaya, ni mwanamume. Wa awwal man nasara birrasuli, na mtu wa kwanza kumnusuru Mtume Muhammad ni nani? Ni Khadija. Wakati Mtume anatoka katika pango la Jabal Hira au Jabal Nur, anakuja anasema zamiluni, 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 zamiluni. Aliyempokea ni nani? Alikuwa ni Khadija. Akamlaza kwenye mapaja yake, anambembeleza, anamwambia usiogope mume wangu, Mungu hawezi kukufedhesha. Watu wote wa Maka wanakuita asadiqul amin, mkweli mwaminifu. Alafu pale pale Mtume anamwambia huyo hapo tena, akamwambia mume wangu nini? Ambia huyo amenifuata, kanikuta kule pangoni, na hapa tena amenifuata, huyo hapo kule pangoni kanikaba, na hapa amekuja, huyo hapa, akiwa katika mapaja ya Bibi Khadija. Anamuuliza yuko hapa, ambia huyo hapo, huyo hapo. Bi Khadija akaona pale ni nani? Mbona simuoni? Atakuwa shetani, atakuwa malaika wa kheri. Bi Khadija akatoa shungi yake, akabaki nywele zake hazina shungi. Akamuuliza unamuona? Akasema sasa hivi simuoni. Akachukua tena shungi yake akavaa. Unamuona? Akasema huyo hapo. Akamwambia na basi mume wangu.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza masheitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la Abu Jadawi Islamic Dua Center lililopo Mbugani, soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05. Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.